Sisi tungekuwa ni serikali, tunavyotengeneza mpango wa kuhamisha nyie, una subsidize, unasema kwa sababu hawa ni wafugaji na kwa wanategemea wafugaji, na tunavyohamisha wanapiga kelele kwa sababu ya ufugaji. Ningefanya kama mataifa mengine yaliyofanya kwa indigenous, na wachukua watoto wenu, maksi zao za kufaulu kwenda sekondari zinakuwa tofauti na maksi ya watoto wengine, ili kunyanyua taifa la wafugaji. Kama mtoto mwingine kwenda sekondari anatakiwa kupata alama D, nyie mnafanya alama D, alafu tutakuwa na elimu maalum huko shuleni, alafu chuo kikuu nasema itakuwa ni bure kwa jamii ya Maasai. Tunachukua kila mwaka kama watoto 100 wanakwenda chuo kikuu, watoto 12, 15 wanatoka katika jamii ya Kimaasai, wakasoma udaktari, wakasoma kwa mambo kuendesha ndege, wakasomea injinia, wakasomea mechanics, kila kitu. Baadaye hawa watoto wakishakuwa na elimu, watakuwa na mishahara, watajua maisha mengine tofauti na ufugaji, watakuja kuwatoa wazazi wao porini bila serikali kutumia mabomu. Ni mawazo tumeona. Sijui kama mmenielewa, sababu mnaweza mkasema nyie Chadema mtafanya nini? Ndugu zangu, ukichukua watoto 10 kila mwaka ukasema watoto wanaoweza wa saba wa Kimasai 60% waende sekondari, wakifika form 6 wawe na marks tofauti, lakini kuwepo na special program ya kuinua watoto wenu wakaenda chuo kikuu wakasoma wakamaliza, wataajiriwa Arusha, wataajiriwa London, wataajiriwa wapi, watakuja na maarifa, watawahamisha wazazi wao kutoka ufugaji huu mnaofanya sasa. Maanake ni kwamba utaanza kutransform jamii ya Kimasai kwenda kwa jamii nyingine kabisa. Watabaki na asili yao na utamaduni wao, lakini wataenda kusaidia kizazi kinachokuja. Nyie sasa mnahamishwa kwa bunduki, mnahamishwa kwa vibao, alafu mlivyo ni wakati nyie mnahamishwa, wenzenu Arusha wanaitwa na mkuu wa mkoa, wanapewa nyama, wanapewa pombe, wakishalewa wanaitwa vyombo vya habari. Tumekubaliana kabisa waondoke. Si mnawaona? Jamii kama hiyo kuisaidia ni ngumu kweli. Sasa nyie chekeni na familia. Sasa hivi wanasema muondoke. Hata hapo wanaposema kaeni, wanawasomea ramani. Eneo lote hili la Ngorongoro CCM hawataki kuona binadamu. Hawataki kuona binadamu. Maana yake nini? Maana yake mnyama ana thamani kuliko wewe. Mimi nilitoroka nchini, si mnajua? Mimi nilitoroka. Magufuli alikuwa ananiwinda, sauti ya Bwana ikanijia. Chukua mwana mtoto. Ondoke nchi hii, mpaka nitakapokuonyesha. Ukae huko. Nipo. Nikaambia Mungu unasemaje? Chukua mwana mtoto. Ndio. Sasa yeye amesema ni muoga. Yusufu mwenyewe aliambia mchukue Yesu aondoke, mpaka Herode alipokufa Yusufu akarudi Israeli. Sio? Nipo. Hata hujasema kwenye kanisani. Sema naye malaika akamtokea Yusufu akamwambia mchukue mtoto na mama muende Misri mkae huko mpaka nitakapowaita. Herode akafa. Na mimi nimekaa nikasikia sasa unaweza kurudi nyumbani. Mungu alikuwa anataka roho yako. Sasa ndio peke yake. People. Bwana Mheshimiwa Mwenyekiti naye alikuwa anawindwa, akapita kwenye mpaka wangu naye Dubai. Yeye alikuwa anataka kula kichwa kabisa. Na ndugu zangu, kama tusingekimbia CCM huko nyuma walikuwa juu, sasa wamejua kinara na kiongozi anayefanya chama hiki na upinzani unasimama imara nchi hii ni Mbowe. Wanajua. Ni Mbowe, wanajua. Ni Mbowe. Ni Mbowe. Wanaume wote wameshalegea. Wote wameshalegea. Vyama vyote vimekufa. Mwenyekiti ametupa heshima sana katika chama hiki. Sana katika chama hiki. Leo akawa amepanga kula kichwani wakati mwingine. Ndugu zangu, mimi nilikuwa Canada. Canada ukipiga mbwa, jirani yako akapiga simu umepiga mbwa, utapata matatizo makubwa kuliko unavyodhani.
Wazungu sio tu wanajali binadamu, wanajali hata wanyama katika kiwango cha kupindukia. Ukipiga mtoto mdogo, mtoto akasema unampiga, serikali inakunyang'anya mtoto. Usipompa mtoto chakula mara tatu kwa siku, mara nne, serikali inakunyang'anya mtoto. Wanajali ubinadamu kiasi cha kwamba mpaka na mnyama anapata faida. Nchi hii mnyama kama tembo ana faida kuliko wewe. Sasa tunafanya nini? Kuna uchaguzi unakuja wa vijiji na vitongoji, kijana Kimasai. Ule sio uchaguzi wa kumtafuta rubani wa ndege, ni uchaguzi wa kutafuta viongozi mtaani kwenu, viongozi kijijini kwenu. Nenda ukaanze kujiandikisha, fanyeni kampeni. Namwona mwenyekiti hapa, tuna mikutano 150. Leo nimemuuliza mwenyekiti, tunapumzika lini? Nimemuuliza leo, akasema hakuna kupumzika. Tukipumzika tu hata siku moja tunaingia gharama ya milioni 30 karibu kwa ajili tu ya kupumzika. Hii ndege tunazunguka nayo, inapokuja hapo kwa ikitumia hewani lisali moja ni karibu milioni 12, 15. Lisali moja. Hizi hela zinatafutwa, maanake operation hii ya chama hapa itatumia zaidi ya milioni 300 mpaka milioni 400. Tuwafikie watu, tuwaambie ujumbe. Hatujaja hapa kufanya send off, hatujaja hapa kufanya kipaimara, tumekuja hapa kuwaambia ubaya wa Chama cha Mapinduzi. Tunaomba sana watu wa Ngorongoro, tunaomba muungane nyinyi, na kama miongoni mwenu yuko mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na Masai, huyo amelaaniwa. Mama yako hawezi kupigwa bunduki alafu ukabaki ndani ya chama hicho, huyo amelaaniwa,
Tuko na Wamasai ba.
huyo amelaaniwa. Twendeni tukaungane, tushikane pamoja, tujiandikishe kwenye serikali ya mitaa. Kuna watu watapita kuandikisha wanachama wa Chadema hapa. Jiungeni kuwa wanachama wa Chadema ili muwe wengi, muwe jumuiya kubwa. Mkiwa wanachama wengi wa Chadema, wakati mmeonewa, ni rahisi hata kuitisha maandamano, ni rahisi kuita viongozi wa kitaifa kuja kuwasaidia. Ndugu zangu, muda sio mwingi sana. Naomba sana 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 watu wa Waso tujitahidi katika uchaguzi unaokuja wa serikali za vijiji vitongoji, kote ukaelezeni ujumbe. Hatuwezi kufika kila mahali, lakini endeni nyewe mkawa mawakala wa mabadiliko. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana uongee na Ngorongoro, karibu sana.